Halo?
Yes, Radio Jambo, vipi mrasta?
Radio Jambo, halo.
Yes, tempo ya Warasta Mbusii na Lion Teketeke. Habari ya jioni mzee.
Niko salama kabisa.
Tunaongea na mzee ama kijana?
Mimi ni kijana tu, kijana bado tu ndo naanza tu kulea. Naendelea tu kumea polepole.
Hapo sawa. Tunaona umetuma SMS ukisema una siri ya kutoboa.
Niko na siri bwana.
Sasa uko na dakika 3 ya kutoboa hii siri.
Na imenisumbua sana, hata nashukuru sana leo mmesoma SMS yangu. Sasa mimi iko na shida.
Shida ni gani? Ni shida ama ni siri?
Ni siri na ni shida.
Siri shida ni gani?
Hii imenisumbua ko sana.
Toboa ndugu, uko na dakika 3.
Niko na pipi.
Ehe.
Congratulations.
Niko na pipi, nimecharipu sana. Unajua nataka tu kukuitwa mzee tu, nimecharipu tu kutwanga vizuri. Nione kama pipi atanitolea mbegu.
Oh, sasa ati?
Najaribu sana kutwanga nione kama pipi atanitolea mbegu.
Ehe.
Unajaribu kutwanga bibi. Hebu mafumbo mingi sana mzee, mrasta.
Ebu fafanua.
Kutwanga ndio kufanya nini? Unapiga bibi?
Sikupika. Mimi najaribu tu ile, unajua ile maneno tu ile ya kuwekelea tu vizuri tu ati unatafuta mtoto.
Oh, si useme, yani unataka kupata mtoto na bibi.
Nataka kupata mtoto.
Nani amekushika?
Lakini nawekelea vizuri, ile mimba ikitokea hivi tu kitoko, pipi anatoa, inapotea hivyo, inapotea. Pipi, yani sijui kwa nini haikai ndani.
Bibi ndiye anatoa.
Inapotea tu yenyewe tu, nakuta imetoka.
Miscarriage, unasema kuhusu miscarriage.
Miscarriage, hiyo hiyo wanaitanga miscarriage. Sasa
Oh, okay. Unajua umenishangaza sana ukisema inatoka tu ndio nashangaa ina.
Ati haikai kwa tumbo.
nimejaribu sasa, hii ni mwaka ya 3. Unajua tumekaa miaka 3 na pipi, nimejaribu tu natwanga, ikikuja tu kitoko hivi inatoka.
Yaani ukipachika inatoka, ukipachika inaenda.
Inaenda.
Umepachika mara kama ngapi?
Sasa hii ni mara ya 6.
Sasa shida ni wewe ama shida ni mkeo?
Sasa mimi naona shida ni yangu kwa sababu unajua papa yangu ametulea na mama ya kambo. Sasa huyu mama ya kambo kuna wakati tu nikiwa mtoko hivi ni kama sijui kama aliniachia laana kwa sababu nilimkasirisha kitoko. Sasa aliniambia mimi sitaipata mtoto maisha yangu yote.
Haujaipata mtoto?
Aliniambia mimi sitaipata mtoto.
Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi niko sasa ndo naelekea miaka 32.
32 na hauna mtoto hata wapi ama wapi?
Hata nje hata wapi sijapata mtoto. Sasa penye nilioa pipi nilifikiri ati ndio sasa ndapata. Sasa kutoka nichukue pipi nimeng'ang'ana kabisa nipate mtoto, lakini sasa hii maneno napata nikiweka tu mbegu ndani inatoka.
Sasa siri.
Sasa shida ni wewe ama shida ni mama?
Mimi naonako shida ni mimi, shida ni mimi na si pipi, na hata ndio nilikuwa nataka leo nitopoe hii siri. Sababu sasa mimi naona yule mama wa kambo aliniachia laana.
So shida,
Sio bibi yako, ni laana, ulilaaniwa.
Nililaaniwa na mama ya kambo.
kwa hivyo siri iko wapi hapa?
Sasa siri ni unajua pipi pia yeye mwenyewe anaona ni kama yeye ndiye ako na shida. Sasa nilikuwa nataka at least kama naweza tu mtopolea leo at least niojue, yani achue shida si yake. Shida ni yangu. Mimi ndo nililaaniwa, ndo naona mpaka sasa sipati watoto.
Kwa hivyo
Unataka kutobolea bibi yako umwambie ni kama ulilaaniwa ndiyo maana hampati watoto.
Ni kweli kabisa mimi nililaaniwa na hiyo mama ya kambo.
Na nikuulize?
ulifanyia nini mama kambo, nikiuliza pia mimi kwa umbali?
Sasa mama ya kambo, unajua ile mama yangu mzazi yeye alifariki.
Pole pole.
Pole.
Sasa pa akachukua pipi ingine.
Ulifanyia nini huyu bibi ya?
Ndio ati ya kulaani.
Sasa mimi nikiwa mtoko, unajua mimi sasa nilichukua si mama yangu nikaanza madharau na yeye.
Ama ulikuwa unatamani mama wa kambo?
Ananituma mimi siendi, mimi namwambia si mama yangu wewe si nituma.
Oh.
Okay, akakasirika.
Akakasirika sasa, akaniachia laana, akaniambia na wewe utaipata watoto, hata wewe utaituma mtu.
Ala, ala, ala.
Ala.
Na uliambia baba yako?
Mimi sikumwambia, mimi unajua nilichukua ni mchezo tu, mimi ni mtoto.
Oh, yaani alikwambia utawahi tuma mtoto wako ama mahali.
Aliniambia sitaipata mtoto ati nimtume hata tuka.
So hii shida umegundua juzi ukaanza kuona ni hiyo laana ndio inaweza kuwa chanzo ya hii shida yako.
Nimegundua tu ni hiyo tu, hiyo maneno ya huyo mama.
Na nikuulize
Ama umeenda kwa mtu amekuombea ndiye akakuambia?
Hapana, mimi niligundua tu ni yeye, kwa sababu venye nimehangaika tu, nimejaribu kufikiria, nimekaa nimefikiria mpaka naangalia hata record yangu ya medication na nakuta pato mimi ni afya yangu iko mzuri.
na mushawahi enda kuona daktari wewe na bibi yako mkiwa wawili?
Naogopa, naogopa, naogopa sana, hata sijaimwambia kitu kama hiyo.
Na sasa wacha nikikuuliza, unataka wanajambo wakusaidie vipi na hii siri yako?
Sasa mimi ningeomba tu wana Radio Jambo, hata kama nitapata tu ile inaitango advice ama nipate tu specialist mwenye anaweza nisaidia, at least bana hii shida iniondokee tu kwa sababu sasa ni 3 years, 3 years una imagine unapanda mbegu haitoi masaa.
Mtu wangu, we unajua ukisema specialist lazima kuwe specific.
3 years.
Unataka specialist wa aina gani? Juu kuna mtu anaweza chukua tu mkeo na ampatie mimba. Kama unasema wewe ndio uko na shida. Unataka mtu
Si kitu kama hiyo, si kitu kama hiyo.
Special, special.
Mimi naweza saidika aje? Kwa sababu sasa sijui kama ni mbegu yangu iko na shida ama ni hiyo kulaaniwa, lakini mimi najua ni kulaaniwa.
Haya, shikilia hapo.
Yes.
Acha tusikie wanajambo wanasema nini.
Wacha.
Okay.
Alafu tutaangalia, tutatafuta specialist mwenye wewe unataka tuone pia yeye atasema nini.
Mimi nitashukuru sana kwa sababu sasa mimi hata nimeanza kuwa na wasiwasi, hata sasa siku hizi sikuli vile na kulanga, nimekonda.
Tulia, tulia, tulia ndugu, utapata mawaidha hapa Radio Jambo.
Sawa sawa, mimi nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Haya, shikilia tu hapo.
Sawa sawa sawa.
Aire.
Kucheza na mama kambo
Unaweza laaniwa.
utapata laana.